Kuwa ni kizuri,
Niaku siyie enchomoi sidai.
lakini hao ambao sio wazuri neyiaraki enkiti karaha nemanimanaa toosokonini nemanimanaa te kwaya
Kake ore kulo leme sidain akanavaa tu kanguo, anazunguka zunguka masokoni, anazunguka zunguka kwenye baya,
aing'oru amu ni kibaya.
maana ni mbaya.
Tadua akeyie elotu aikunari inji neyiaraki enkiti karaha nabau ene naa keeni neeku aelie enkoshoke ai ni kibaya ina.
Anapofanya hivi, amevaa kanguo kanapofika hapa na anafunga moja tu inaanza kuonekana, na hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya, yeye ndio kibaya.
Aha, nyere habarono.
Emetejoki apa kibaya chajiuza chajitembeza, kizuri chafanyaje?
Ore tentoki torrono nelimu kewon.
Soma,
Warumi 6 mstari wa 13, Biblia inasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
inasemaje? Eh. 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 Viungo vyenu vitolewe kwa ajili ya haki.
Nchoo itauni iseseni linyi toosipat.
Mintoki aitau kuna kiungo inonok kwa ajili ya dhuluma.
Usitoe viungo vyako kwenda kudhulumu.
Tiaki oltung'ani, iyiolo taa ajo ore inoohoke isulumo nkang'itie kumok.
Unajua hiyo tumbo yako imewasulumu maboma mengi, ama umewasulumu watu wengi.
Embung'ata iltung'anak aisiaia.
Wakina mama, tushikane mikono.
Mbung'a enkae nijo mbung'a toi.
Watumishi, shika jirani yako mkono.
Amu ore ena ino kutwa nimien
Hii tumbo yako ambayo haufungi kila siku na ufichi,
nimisudoo naa itala inkang'itie kumok,
umeangusha maboma za watu,
isulumo nkang'itie kumok, itigila nkeamaritie kumok, irragie nkera kumok olamei.
umewasulumu watu wa watu, umevunja ndoa za watu, umewalaza watoto wa watu njaa.
Ejoito naa Olaitoriani, emitokiki aitau irubat inyi
Bwana asema msitoe tena viungo vyenu kwa sababu ya ubaya wenu.
tenkaraki enkarruisho kwa ajili ya dhuluma. Nejo entauru irubat inyi tenkaraki esupatisho.
Toeni viungo vyenu kwa sababu ya haki.
Halo. Mama enkolong aja peyie intawuo kuna rubat inonok alee mbung'ata toi.
Shika jirani yako mwambie ni siku gani mmetoa viungo vyenu.
Tiaki amaa ena keju ino
Hivi hii mguu wako,
emiyiolo ajo etaa suluma toormoruak kumok,
hivi hujui kwamba imekuwa dhuluma kwa wazee wengi?
irrita irmoruak kumok.
Wazee wa sehemu wako wanalia kwa sababu ya ikamguu yako ambayo haijifichagi.
Embung'ata toi tenkaraki ena kupes ino nimisudoo. Mbaba naa. Tiaki oltung'ani.
Hiyo unachukia eh?
Haleluya. Mintoki aitau erubata ino metaa suluma toorkulie lewa.
Wacha kutoa kiungo chako kiwe dhuluma kwa watu wanaume wengine.
Itumuta apa mpisai e mwendo kasi.
Umemaliza pesa ya mwendo kasi,
Nimutu mpisai oljurusi.
ukamaliza pesa ya wafanyabiashara.
Halo. Haleluya. Entooshoki naa Yesu nkaik nijojo amina.
Pigia Bwana Yesu makofi na useme amina.
Ang'ae naaning'ito?
Na wangapi wanamsikiliza?
Ining'ito?
Unamsikia?
Tooshoki Yesu nkaik nijo amina.
Pigia Bwana Yesu makofi na useme amina.
Biblia taa natejo.
Hiyo ni Biblia imezungumza, sio yeye.
Emesipa itauroi irubat tenkaraki enkarruisho.
Hivi watu si wanatoa viungo vyao kwa sababu ya dhambi?
Amaa tenelotu ormoruo nikincho 10,000.
Hivi mzee wako anakuja anakupa 10,000, ama mzee tu akakupa 10,000,
Nikincho 10,000 oonkera enyenak duo
na amekupa 10,000 ambaye alikuwa anaenda kuwanunulia watoto wake labda chakula, na hakuwa na mpango.
nemeeta duo mpango. Kake ore ake duo peedol ele pirankai lino
Alipoona hii bega yako tu, hai,
neeku ijo ake ikunita.
akawa anatembea hivyo hivyo, anaangalia hivi mpaka anajigonga huko,
Ninkunta sii inji.
na wewe unatembea hivyo.
Nikunaki duo ormoruo enkerai duo.
Mzee akaanza kusema ngerai
Ena orkiteng amiraki ena kitok.
na huyu mwanamke anamuuzia dume.
Halo.
Hello?
Tiaki oltung'ani entauno toi mesipa.
Nimwambie mtu hivi unajifanya kwamba si kweli.
Amu ainepua orpayian obo loo tenewueji e Andeni.
Nimemkuta mzee mmoja hapa Andeni.
Orpayian obo loo oing'ua Kilosa.
Aha,
Nedol duo enkiti tito ormeek
akaona Msichana mmoja wa Swahili
Naishopito enkaputula.
amevaa kaptula.
Asi negira duo ang'amaa nelotu ormeeki oloshi oosh orangi nkituak oisuj nkejek oonkituak taa.
Akaja mwanaume ambaye
Nipaka rangi.
anapiga rangi kwenye kucha za wanawake.
Nejoki ena kitok, nedol ena kitok nejoki umpakaki orangi.
Akamwona huyo mwanamke, akamwambia njoo nipake rangi.
Paa elo duo ore duo etonita enkitok
Na mwanamke alipokuwa amekaa hivi,
negira aisuj duo nkejek entito.
na akaendelea kuosha miguu ya msichana yule ambaye anaosha kucha.
Ele duo moosha kucha. Asi negira sinye ele moruo aton tende.
Na huyu mzee naye akiwa amekaa pale,
Nejo ake duo nekwatu ake duo metoosho ele barnoti nkaik ajo pa.
akaja tu akampiga huyu kijana mikono pa.
Nejo enkerai duo akaitau olaki naenieki ele meeki.
Natoa laki ambayo huyu jamaa atafunga na ipaka rangi.
Kainyoo shida naitanyamala ele moruo?
Nini shida ambayo imemhangaisha huyu jamaa?
Nkupesir
No. Nini? Miguu.
Nkaputula. Nejo oltung'ani ore ina kaputula ekimaasai ninchopito.
Hii kaptula ya Masai unaivaa.
Amu eetae taa sinye enkaputula nyoo?
Eti sina kaptula ya Masai.
Tiaki itauto ntabo.
Itauto ntabo.
Inatoa balaa.
Itauto nyoo?
Ntabo.
Inatoa balaa.
Haleluya. Nejo oltung'ani mintoki taa arip inkaputurani.
Mwambie jirani yako wacha kutembea na nguo fupi.
Yes. Enkaputula ina niata.
Hiyo nguo fupi ni kaptula.
Ore ilo karash dorrop liata
Hiyo nguo fupi ulionayo
ni kabutura.